E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii ndo tuliokuwa tunaisubiri kwa hamu zote. Hii ndo tulikuwa tunasubiri kwa hamu yote. Ni Diamond Platnumz bwana kufunguka kuhusiana na Zuchu. Jamaa bwana amekaa kimya, watu walikuwa wanamungoja kule kwenye peji ya Zuchu atie neno, lakini jamaa alikuwa kimya kabisa. Hakuna cha like wala cha comment kule kwa Zuchu. Sijui jamaa Zuchu kamblock. Si unajua tena huyo Zuchu ndo zake hizo, kikosana tu na mtu kidogo basi yeye cha kwanza aga kwanza anamtia pini. Kwa hiyo inawezekana Diamond Platnumz alipigwa block kule kwa Zuchu, kwa hivyo hawezi kuona wala kucomment. So Diamond bwana amechukua hizi picha za Zuchu ambazo kazipost leo za ujauzito wake, na jamaa bwana amethibitisha kwamba Zuchu ameshajifungua. Ndo kama tu ambavyo nilikuwa nakwambia kuwa Maimartha alituambia na hajajifungua, lakini kwa mujibu wa wale watu kutoka Zanzibari na wanadai kwamba wao waga si watu wa mashofu za ujauzito. Kwa hivyo utakapoona mtu Mzanzibari kaposti ujauzito, basi jua tayari ameshajifungua kitambo sana. Kwa hiyo wanajaribu kukwepana na mambo ya husida. Ndio maana nikasema kuwa Zuchu mpaka kuposti hivi means kwamba tayari kashajifungua, tayari kashajifungua, au sio? Sasa hapa Diamond Platnumz bwana amekuja hapa na kuthibitisha hilo kwa kuposti hapa picha za Zuchu na kuandika kwamba new heart beats in the family. Anasema new heart beats in the family. Kwamba tayari mapigo mapya, kwamba mapigo mapya ya moyo yameingia kwenye familia. Manake Zuchu tayari ameshajifungua. Kiukweli hapa watu ni wengi ambao wametia comment hapa kwa Diamond Platnumz wa ndani na nje ya nchi, ambako hapa namuona Baba Levo, Mashalavu, Karima Story, Juma Lokole, Yabo Ojo, huyo ni mama yake Priscilla kutoka Nigeria huko, Aunty Ezekieli, Baila, Bebenaji, Suma Nazareti, Fetikitasa, Maimartha Jesse. Huyu hapa nani, watu ni wengi by the way hapa wamejitokeza hapa na kutia comment. Chief Kyando anasema mtoto asipo kuwa mwimbaji ndo ntazidi amini kweli Mungu ana watu wengi. Mtoto asipokuwa mwimbaji ndo ntazidi amini kweli Mungu ana watu wengi. Huyu akaja Baba Levo akaweka emoji ya moto na kunyosha mikono juu. Huyu anasema mdogo wako. Huyu anasema kwamba tulizania ni wako mzee. Huyu anasema kwamba umepata mdogo wako. Huyu anasema Mwijaku kuamini macho yake. Huyu anasema wambea shu. Wambea shu. Huyu anasema mheshimiwa, urithi unaendelea kupungua, familia inaendelea kuwa kubwa. Huyu anasema msalimie, mpe baraka zangu, Mungu amlinde, amponye, apate anachotafuta kwa maisha, amen. Huyu anasema na bado atateseka sana, na anasema kwamba Naya sio usijamandika nini. Mashalavu akaandika Baba K, Baba K, alafu akamtagi hapa Diamond Platnumz. Huyu anasema kwani jina linaanza na K? Mashebu tuambie. Huyu anasema kwa hiyo mtoto akashamuita Khadija Kopa sio? So hapa Mashalavu kusema kumuita Diamond Platnumz Baba K, watu wanaandika hapa kuwa kwa hiyo mtoto tayari kashaitwa Khadija Kopa. Karima Story akaandika kumekucha. Huyu anasema aibu utaona wewe, kwa sababu kwamba huyu ndo nasibu sasa, mwamba kabisa, mapenzi acheni tu. Huyu anasema leo page itakuwa busy sana, sio? Huyu anasema aibu utaona wewe. Huyu anasema hawa ndo mlisema wameachana. Huyu anasema kwamba shetani na mama mkwe wake wanalia, shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Anasema walizani nitakufa, mimi nasonga mbele. Juma Lokole akasema hongera sana bosi. Huyu anasema eti jamaa unajua kulinda kazi yako. Huyu akaja akasema kuwa hapa navuta picha kama ukiwa haya bwana, so hapo watu wamemshambulia kweli kweli Juma Lokole.
Yabo Ojo kaandika kaweka maimoji ya makopa. Huyu hapa anasema kuwa Zuchu is you are look like Queen Mother. Huyu akaja akasema kuwa Queen Mother. Aunty Ezekiel mwenyewe akatia emoji ya makopa hapa. Baila akasema bismillah mashallah Baba K. So huyo ni wa pili. Mashalavu ameandika Baba K. Baila ameandika Baba K. Haya. Bebenaji naye ameandika Baba K. Huyo ni watatu. Bebenaji huyo ni mke wa Liza. Naye ameandika Baba K. Kwa hiyo jina la mtoto linaanzia na K ni nani? Ndio maana watu wanasema ni Khadija Kopa. Ni Khadija Kopa. Huyu anasema mashallah, hongereni sana. Aunty Lulu akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema you better marry Zuchu. You better marry Zuchu. Huyu akaja akasema mbona tayari. Huyu anasema kuwa tayari wameshafunga ndoa. Huyu anasema kuwa anasemaje? Huyu anasema labda kama hufahamu hawa kuachana hawawezi, labda sisi ndo tuachane na ndoa yao. Huyu anasema madhara ya kavu Simba. Na Hanscana aliandika hivyo hivyo. Huyu anasema Dazuchu hongera sana, uachane na brother Jonas. Huyu anasema wewe naye inakuhusu nini? Huyu anasema kwamba hawezi achana naye, niamini mimi. Huyu anasema kwamba unaharibu sasa. Huyu anasema kwamba usiniambie unataka. Huyu akaja akasema hiyo comment tu mwenzangu. Anasema kuwa anakuja wa kiume inshallah, anakuja wa kiume inshallah. Huyu anasema mimi naona kaweka kwamba mimi naona kaweka nini? Sijui nini hiki. Huyu akaja akasema shem letu, kaweka maimoji ya makopa. Huyu anasema safi sana my brother. Hauna uchoyo, ukiwa na mafanikio unapaswa kuwa na watoto wa kutosha.